Bana, sasa twenzetu bana, kivumbi hiki hapa.
Yes, kivumbi hiki hapa, na kwenye laini tuko na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha mabingwa wa kandanda nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, Ally Shabani Kamwe. Ali, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali bwana?
Bwana, mimi si jambo na ndugu zangu hapa studio hatujambo, sijui nyie huko Jangwani.
Sisi bana, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Kila kitu kiko sawa, tunaendelea tu na maandalizi yetu ya kuelekea mkutano wetu mkuu siku ya Jumapili. Kwa hiyo kila kitu huku ni barabara kabisa.
Na maandalizi yamekamilika kwa kiasi gani kuelekea katika mkutano huu ambao naamini kwamba safari hii pengine unaweza ukavunja rekodi ya mahudhurio kutokana na msimu mzuri ambao mmekuwa nao wananchi?
Yes, huu ni mkutano wa kikatiba kama ambavyo katiba yetu ya Young Africans imeelekeza, na hawahudhurii wanachama wote, bali wanahudhuria wale viongozi ambao katiba imewatambua. Ni viongozi watano kutoka kwenye kila tawi duniani kote ambako matawi ya Young Africans yanapatikana. Kwa hiyo tunaamini kwa idadi hiyo kama katiba ilivyoelekeza, viongozi wetu wa matawi mbalimbali watakuja kwa wingi siku ya Jumapili, kwa sababu ni mkutano ambao mwenye mkutano wake ni rais wa klabu ya Young Africans. Wao viongozi ndio walimchagua, na kila baada ya msimu unapomalizika lazima rais wa klabu yetu aje awaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans msimu ulivyokuwa na yale ambayo walimuagiza akayatekeleze, kama kiongozi wao ameyatekeleza kwa asilimia ngapi. Baada ya hapo, kama taasisi tunakuja kupanga pamoja kuelekea msimu unaofuatia. Ndio klabu pekee Tanzania, ndio klabu pekee Afrika Mashariki na Kati yenye mfumo mzuri wa kiuendeshaji. Naizungumzia Young Africans. Kwa hiyo mambo yetu sisi ni ya weledi, ya wazi, na kila mwanachama ambaye anakuwa na nafasi kuja mkutano mkuu anakuja na anashiba taarifa kwelikweli kujiandaa na msimu ujao. Kwa hiyo yale ambayo wanachama walimtuma Rais Engineer Hersi Said atakwenda kuwaelezea, ikiwemo mafanikio ambayo tumeyapata msimu huu, mataji ambayo tumebeba na bajeti ambayo tulikuwa nayo na nini ni malengo yetu kuelekea msimu ujao inshallah.
Na wakati hayo yanaendelea na mkiwa kwenye maandalizi ya mkutano huo mkuu, zimejiri taarifa zinamuhusu Hafidh Konkoni ikielezwa kwamba yuko mbioni kuwaburuza FIFA akidai malipo yake na mkipewa takriban siku 15 tu. Hili likoje wananchi? Mbona mambo yamekuwa yakijirudia rudia kwenu? Kulikoni?
Hapana, sio kama mambo yamekuwa yakijirudia. Football ukiwa unaiendesha kama hivi, kuna process za kusajili wachezaji. Wachezaji wakija wakiwa hawajakupa kile ambacho unakihitaji, kuna process ya kuvunja mikataba, lakini kuna negotiation mbalimbali za kutokea kati ya club na mchezaji. Kwa hiyo Hafiz Monta, ni kweli tulimrelease kwa maana ya kumtoa kwenda kwenye club nyingine, na kwa mujibu wa makubaliano ambayo tulifanya naye, kwa sababu makubaliano ya pande mbili, huwezi kumrelease mchezaji mwenye mkataba bila kukubaliana pande mbili. Kwa hiyo kuna kiasi cha fedha ambacho tulitakiwa tukilipe kwa Hafiz Konkoni ili sisi na yeye tuwe tumemalizana kabisa. Kuna kuchelewa kidogo kulipwa kwa fedha hiyo, lakini ni fedha ambayo ndani ya makubaliano yetu na hizo siku ambazo zimesemwa itakwenda kulipwa vizuri. Hapa mwishoni kidogo uongozi wa Young Africans ulikuwa umefocus sana na shughuli za kumaliza msimu kwa maana ya michezo iliyokuwa nayo na ajenda nyingine. Kwa hiyo hizi ajenda ambazo za kuclear haya madeni ambayo tuko nayo wachezaji ni ajenda ambazo ndani ya siku 3 hapa tutakwenda kuzimaliza inshallah, na tutakwenda kufungua. Mimi nafahamu kama taarifa itolewa kipindi cha nyuma, tulipigwa pia bani ya kuweza kufungiwa kusajili. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunayashughulikia sasa hivi, ndani ya muda mfupi yatakuwa imalizika kwa wachezaji wote ambao tulivunja nao mikataba na hata ambao kama wapo msimu huu kuna process za kuvunja mikataba, kama itahusisha fedha basi watalipwa fedha zao ili tuende kwenye dirisha la usajili tukiwa na akili mpya ya kujenga Yanga nyingine tishio barani Afrika.
Kwa hiyo nawahakikishia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga kwamba jambo hili litamalizika mapema iwezekanavyo ili kuipa nafasi ya kuweza kufanya usajili kwa maingizo mapya.
Yes, hili jambo litamalizika mkule, litamalizika. Hiyo ni taratibu za club ambazo ofisi ya mtendaji mkuu Kila siku imekuwa ikizishughulikia. Yako madeni mbalimbali, yako taratibu mbalimbali za malipo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo kwenye ofisi mtendaji mkuu na yanamalizika hivi karibuni, kwa sababu focus yetu sasa ni kuanza kuingiza vyuma vipya kwenye system ambayo tumeshamalizana nao.
Sports Arena.